Kwa ndugu zanguni, naomba tuondoke na kipengele hicho katika huu hai tuliopewa. Kila mmoja afanye mambo yake, lakini afanye na mambo yale aliyoagizwa na Mungu. Kinyume cha hapo, Mungu atakupa shughuli nyingi na mipango mingi mpaka kiasi kwamba wamkuta mtu asema, mimi bwana, ngoja nikistaafu hivi sasa niko bize kidogo. Yaani eti kwa sababu yeye ni mtendaji wa kijiji, ni shughuli nyingi kijiji. Ati bana ana shughuli, ni mwalimu wa shule ya msingi, ana yuko bize, ni eti yani ana shughuli nyingi sana, niko ofisi, najua pale I'm very tired sana yani. Nimechoka. Jamani, ndugu zangu, vile nataka nikwambieni vile wewe ukiona, ondokeni na hili. Vile wewe ukiona kwenye duka lako tangu asubuhi unauza upate wateja, adhana ikiadhiniwa waona watu wamekaa msuru, wewe ni majini, ni mashetani, ondoka. Wateja gani wanaokuja saa 7? Ondoka kaswali bwana, wale ni mashetani urajini. Hivyo ndivyo kazi za Mungu za subiri wakati wa swala, ndio kazi zimeanza hapo, hakuna kitu. Kwa ndugu zangu, hao yatoshe. Mimi nimekuja kwenye msiba huu, mzee wetu aliondoka na mjukuu wake kule na wajukuu zake kule. Sasa ilikuwa nihudhurie siku zile za mazishi, lakini mimi nilikuwa na jambo kubwa la msiba, basi nimerudi karibuni. Kwa hiyo nilikuwa mwili wangu hauko vizuri, kwa hiyo nikawa ni vizuri tuje tushirikiane. Basi Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu kwa alipo, amuondoshee adhabu za kaburi na amsamehe zile kungwao zake. Kwa maana hayo yatosha, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.